Sasa maongezeko ni nini? Maongezeko ni mpango kamili wa Mungu, ni mpango au ni kusudi kamili la Mungu, kwamba kupokea maongezeko ni mpango wa Mungu, uwe na maongezeko. Na alipokuumba au ulipozaliwa, kusudi lake ni wewe kuongezeka kila eneo la maisha yako, kuongezeka. Kama vile ulivyozaliwa ukiwa mtoto mchanga, ukaongezeka, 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 ukakua, ukakua, mpaka leo umekuwa baba, mpaka leo una mvi, mpaka leo umekuwa mama, ukaongezeka. Ndivyo hivyo, mpango wa Mungu ni maongezeko. Kwa ukiona mahali hamna maongezeko, si mpango wa Mungu, ni mpango wa shetani. Fungua kitabu cha Mwanzo 1:22, lakini Mwanzo 1:28. Soma mwanangu.
Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 22 inasema, Mungu akavibarikia akisema,
Ehe. Mungu akavibarikia akisema, zaeni mkaongezeke, mkayajaze maji ya baharini, ndege wa angani,
zaeni mkaongezeke, mkayajaze maji ya bahari, ndege wa angani, ndege wazidi katika nchi.
ndege wazidi katika nchi. Ehe. Mwanzo 1:28 akasemaje tena? Inasemaje?
Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 28 inasema, Mungu akawabarikia,
Ehe. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuimiliki, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuimiliki, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Kwa hiyo Mungu akawabarikia. Nikakwambia juzi, Mungu ameshakubarikia. Ulipozaliwa akakubarikia. Alafu akasema zaeni mkaongezeke. Anaposema zaeni mkaongezeke, si kuongezeka kwa namna ya watoto, sawa, ni moja, lakini si tu kuongezeka kwa namna ya watoto, namna ya vitu. Na ndio maana akasema hapo chini, mkaijaze nchi, mkatawale bahari, mkatawale wanyama, mkatawale kila kitu. Kwa hiyo maongezeko anayoyasema hapa ni tofauti na watoto. Maongezeko anayoyasema hapa ni kuongezeka kwetu kwa kila eneo, ni kuongezeka kwetu kwa kila eneo la maisha yetu, ni kuongezeka kwetu kwa ufahamu, ni kuongezeka kwetu kiuchumi, ni kuongezeka kwetu kindoa, ni kuongezeka kwetu kihuduma, ni kuongezeka kwetu kwa connection, ni kuongezeka kwetu kwa ujuzi mzuri wa kufanya kazi, ni kuongeza kwako kwa upeo, kwa kupanuka kwa mipaka yako, kiujenzi, kimafanikio, kila kitu, kiafya. Kwa hiyo maongezeko ni mpango kamili wa Mungu.